Natubu.
Nimeamua kuacha yote mabaya, niishi vizuri kwa hii dunia. Nimeamua kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu ndo tumebadilika. Wengi tumepoteza imani, badala Mungu tunamwabudu shetani. Yani bora hata muumini muhuni kuliko kumwamini anayekesha msikitini. Mi naacha usera, utukutu, fujo, kukera watu, narudi kwa Mungu wangu. Naacha mambo ya ovyo yote, mambo machafu, niishi vizuri na wenzangu. Oh, oh. Natubu omba radhi kwa Mungu wangu, natubu naomba radhi kwa wote niliowakosea. Natubu ya Rabbi nisamehe, nisamehe, nisamehe. Natubu. Oh,
Mume wangu,
oh.
kulikoni? Mbona napanga? Umekuwa Rajabu?
Yaani nimetoka kwa huyo huyo Rajabu unayemtamka hapa.
Ina maana mume wangu umeamua uende na panga kwa Rajabu ukatangaze vita mradi muuane, si ndio?
Hapana mke wangu, sikwenda kule kwa lengo la kutangaza vita, bali nilienda kumwomba msamaha kwa mara nyingine, kwani nadhani unakumbuka vizuri tu kwamba alisema popote atakaponikuta basi panga lake litaloa damu yangu. Na mimi nilienda na hili panga kwa lengo la kuwa kama anaona kile kitu anachotaka kukifanya kipo sahihi kwa upande wake, basi na akifanye, kwa sababu mimi nihitaji tu msamaha kutoka kwake, na nilikuwa tayari hata kufa mke wangu, ili tu nafsi yake ikunjuke. Lakini baada ya kufika pale, kilichotokea ni tofauti na nilichokiendea. Kumbe yeye tayari alishaenda kituoni kunishtaki, na hivi tunavyoongea amenipa barua kutoka kituo cha polisi.
Hey, salamu alaikum.
Alaikum salamu.
Vipi shughuli?
Namshukuru Mungu.
Tangu imekuwa kama heri kukutana na wewe hapa. Maana yote kwa yote pia hata kama nisingegumiana na wewe hapa, ilibidi nikimaliza majambo yangu tu nikutafute. Maana na mazungumzo na wewe kidogo shehe.
Sawa.
La kwanza nakupa pole Rajam kutokana na changamoto zilizotokeza kwenye familia yako. Unajua Rajam, hii ni ndoa. Ndoa ina mambo mengi. Ndoa ina changamoto sana. Hata mimi unavyoniona, ndoa yangu ina changamoto sana, lakini inatofautiana kidogo tu na ya kwako. Ila nilikuwa naomba shehe wangu, basi umsamehe shemeji na usije ukamfikiria vibaya, kwa sababu sisi binadamu kukosea ni sehemu ya maisha yetu. Na la pili, kuhusu shehe wetu, usije ukamfikiria vibaya, kwa maana sisi sote binadamu. Maana ilifikia hatua shehe wangu ukampiga picha mpaka akiwa gesi. Sasa ule ni udhalilishaji, maana sisi binadamu hatujakamilika. Hata kama ungekuwa rais, waziri mkuu, mfalme, au ndo kama unavyoona hivi mashehe, madhaifu kwa binadamu ni kawaida yetu, ila kikubwa kujua baya na zuri, na ulichofanya na unachokusudia kufanya. Kwa shehe wangu, niko nakuomba sana msamehe shehe wetu, imamu wetu wa msikiti, na hata sisi pia mashehe, usije ukatufikiria vibaya.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Ila labda nikwambie kitu. Mimi nafahamu kwamba Shehe yupo katika kufanya harakati ili mimi na Cheni kupatanisha, na hana lengo baya lolote na mimi. Na ninafahamu kwamba sisi binadamu tumeumbwa tuna mapungufu na tuna madhaifu mengi, na kila binadamu anakosea, na ndio maana hata Shehe ikafikia wakati yeye akawa mpaka kutembea na mke wa Cheni. Lakini hayo ni katika mapungufu na madhaifu ya kibinadamu. Na hata kile kitendo ambacho mimi nimekifanya cha kwenda kumpiga picha Shehe akiwa guest, kiukweli kiubinadamu sio kitendo kizuri. Yaani pale sikufanya kitendo cha kibinadamu. Na labda nikwambie kitu tu Mnuri. Unajua hakuna kosa ambalo linaweza kusameheka kiwepesi wepesi, hasa ukizingatia kosa ambalo mimi nimefanyiwa. Na hili tatizo ambalo mimi lililonitokea la mke wangu kutoka nje ya ndoa, inawezekana sana ikawa mimi mwenyewe ndio msababishaji. Kwa sababu labda niongee ukweli, kwenye siku za nyuma hata mimi mwenyewe nilishawahi kutoka nje ya ndoa. Kwa hiyo ili tukio lililotokea kwa mke wangu ni kama vile ananilipishia kisasi kwa kile ambacho mimi nimemfanyia bila yeye mwenyewe kujifahamu. Kwa hiyo labda tu niwaondoe shaka kwenye hilo, msiwe na wasi. Mimi nafahamu kwamba binadamu wote tumeumba kukosea na kila mmoja ana mapungufu.
Sawa shehe wangu, mimi nimekuelewa sana, lakini pia Mwenyezi Mungu anafanya majambo kwa makusudi yake. Kwa hiyo shehe wangu, hiyo changamoto ambayo ulikupitia ni mojawapo tu ya matatizo ya kibinadamu. Kikubwa shehe wangu kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwomba msamaha.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Sawa shehe wangu, ila inabidi wewe shehe wangu basi ufanye ibada, maana unapofanya ibada mwanadamu wa Kiislamu, basi hata maasi yanapita mbali.
Sawa, nitafanyia kazi.
Haya, asante sana bwana shehe wangu.
Asante.
Samahani lakini.
Yes.
Mke wangu, hivi hali hii ambayo tunayokwenda nayo humu ndani mpaka lini? Mbona nashindwa kuelewa? Kwa ukubwa gani wa kosa ambalo mimi nimelifanya linashindwa kusameheka? Leo hii imefika ndani ya nyumba hii, Hapapikwi pakawiva. Lakini hata kama siku ikatokea pakapikwa, hapawivi pakaliwa. Tatizo kubwa liko wapi? Mke wangu, mimi ndiyo mkosefu na nimekiri kabisa kwamba nimekosea, na nimekiri kwa kuona kwamba nililofanya ni kosa. Lengo langu ni kusamehe na kutokurudia tena. Lakini kadri siku zinavyokwenda, mke wangu bado umekuwa mzito sana. Karibu. Karibuni. Karibuni. Pita ndani.
Hapa ndani hojo.
Karibuni ndani. Mke wangu, nini tena unafanya iko? Mbona unataka kuleta aibu? Kwani wewe unajua kilichowaleta nini? Yaani ufikirii kuona kwamba mtu katoka nyumbani kwake kaja kwako wewe, kwanza msikilize, halafu kisha ndipo utoe hukumu ya atakachokwambia. Mke wangu, punguza jazba. Karibuni jamaa.
Wewe usijifanya mwanamke kweli? Nimekuja kwako umejidai kukimbilia ndani, si ndio? Sasa leo umekuja nyumbani kwangu, subiri nikuone.
Mke wangu, mbona unashindwa kuwa mwelewa?
Jamani, sisi tumekuja hapa lakini hatukuja kwa ugomvi. Lengo letu kubwa lililotuleta hapa kuja kutafuta suluhu juu ya haya mambo ambayo yanaendelea. Kwa tunaomba jamani, tafadhali msifikie huko, naomba.
Sawa, karibuni. Pita shemeji, usiogope. Kaeni tu hapo. Kaa. Hebu tukae chini kwanza. Karibuni.
Dada, mimi nimekuja kukuomba samahani. Najua nimekukosea sana. Kwa nimekaa nimefikiria, nimeamua nije kwako kukuomba samahani. Naomba nisamehe sana dadangu. Baba.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam baba, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Wema za kwako?
Alhamdulillah. Mbona hivyo tena naona kama doo tupu.
Nimejua kuchota maji hapo, ila maji yenyewe hayatoki, ndo naenda nyumbani.
Aha, sawa. Mnaendeleaje lakini nyumbani?
Tunaendelea vizuri. Lakini hivi ninavyokuambia, mume wangu Cheni kampeleka polisi.
Polisi?
Unaona? Unaona? Tatizo ulikuwa na jazba pasi na kujua walichokuja nacho nini. Mke wangu, jazba haiwezi kujenga kitu. Anapokuja mtu, kwanza msikilize, Alafu atakachokisema ndipo utakapokichukulia hukumu. Lakini mtu hajafika, hajakaa, ukajua kaleta nini, wewe unaanza kurupukurupu. Hivi sio vizuri. Ona sasa, kumbe alichokuja nacho ndo hiki hiki ambacho mimi na wewe tulikuwa tunazungumza humu ndani. Kiukweli mke wangu, sisi tumefanya kosa kubwa sana kati ya mimi na yeye, lakini wakati huo yeye imefikia hatua wamekubaliana na mumewe, wakatengeneza ndoa yao, kisha wakaona si vyema, ngoja wafike kwetu ili aombe samahani kwa kosa alilolifanya. Mke wangu, msamehe mwezio.
Shemeji, mimi pia nikuombe jambo moja. Nachokuomba, punguza jazba. Najua ni hatua gani unaipitia kwa sasa. Najua kuwa unaumia sana kutokana na kitendo ambacho amekifanya mke wangu pamoja na mume wako. Lakini kumbuka, huyu mimi ni mke wangu, kama alivyokuwa huyu wewe ni mume wako. Na huyu mume wako ni mtu ambaye nilimwamini sana, ni mtu ambaye nilimfanya ndo mkono wangu wa kulia, kwamba majambo yangu yote yeye nilimfikishia kama ndo mkubwa wa dini, nilimfanya kama ndio baba kwa upande wangu. Ona kitu alichokuja kunifanyia. Ama nadhani mimi siumii, siumii mimi kwa kitendo alichokifanya kutembea na mke wangu. Naumia shemeji, lakini nimekaa nimewaza, nikaona kwamba lililotokea tayari limeshatokea. Mimi ninachokuomba, punguza jazba na umsamehe mke wangu mimi, samehe mke wangu, vile vile msamehe mume wako, ili tutengeneze maisha bora hapo kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Nakuomba wasamehe shemeji yangu, tafadhali, uko chini ya miguu yako.
Dada, naomba samahani kwa mara ya pili. Najua nimekukosea sana. Naomba nisamehe dada yangu. Najuta nilichokifanya.
Shemeji, mke wangu, hebu msikilize mwezio, kaja kuomba radhi akiwa anatambua alichokifanya ni kosa. Mke wangu, nisamehe sana, nisamehe sana kwa sababu nililolifanya ni kosa kubwa ambalo halikuwa na tegemezi. Haya yote ni maisha tu katika dunia.
Ndiyo.
Unajua masuala ya polisi sio mazuri kabisa. Na kitu gani kabisa ambacho kimemfanya yeye ampeleke tena polisi?
Kutokana na mambo haya anaonekana bado na kinyongo naye kikubwa sana.
Ananichanganya sana huyo mtoto. Sema sawa, haina shida. Mimi itabidi nije nyumbani, nije nizungumze na Rajab. Masuala ya polisi sio mazuri na hayapendezi, hasa kwa majirani, jinsi ambavyo tunaishi na watu vizuri, kitu ambacho hakistahiki kabisa. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi nitakuja nyumbani nije kuongea na Rajab, ili swala nataka aliache. Sio, umeelewa mama?
Nimekuelewa baba.
Kabisa. Na hata hivyo mjomba wako alikuja na kuna kitu kidogo ambacho kimenistusha katika ujio wake. Alinipa taarifa kwamba wewe ulienda nyumbani kwake. Sasa sijajua ni wakati upi ambao uliutumia wewe kuenda nyumbani kwake yeye.
Ni kweli baba. Mume wangu aliponifukuza tu nilienda kwanza kwa mjomba.
Lakini mjomba na yeye hakunipokea. Sababu akaniambia nije kwako.
Ah. Yaani hapo ndo mnapokosea. Kwa sababu matatizo ya kwenu nyinyi, mtu wa kwanza kabisa kunikimbilia ni mimi. Na maana wewe ilivyokukuta tatizo hili ilibidi uje kwanza kwangu mimi, iwe peke yako au na mwenzio. Tunayazungumza pale nitakaposhindwa mimi, na ndipo niende kushirikiana na wazazi wenzangu. Lakini leo kwa haraka haraka tu juu kwa juu tayari mmeshakimbilia huko hivyo, juu kama umenizalilisha. Naonekana kama mimi siwezi kutekeleza nyinyi matatizo yenu, siwezi kuwasaidia nyinyi pale mnapokuwa mmepishana. Sasa unaona ni jambo sahihi kweli hilo mama?
Ni kweli baba, nimekosea. Naomba nisamehe kwa hilo. Mimi sikuwa najua, ila mjomba ndo amenielekeza. Na nikuahidi tu, sasa hivi jambo lolote likinifika nitakimbilia kwako baba.
Basi sawa, kwa kuwa umenielewa na umetambua kosa lako lipoje, mimi niwatakie tu maisha mazuri na muishi vizuri.
Sawa baba, nimekuelewa.
Na kama nilivyokuambia, mimi nitakuja huko nyumbani niweze kuja kuongea na Raja ili hayo masuala yao ya polisi mimi sitaki kabisa niyasikie. Sawa mamangu?
Basi sawa baba, karibu.
Asante.
Haya, baadaye.
NATUBU. Nimeamua kuacha yote mabaya, niishi vizuri kwa hii dunia. Nimeamua kuacha yote ambayo hata Mungu hayampendezi. Nimeamua kubadilika, maana duniani tunapita. Dunia haijabadilika, binadamu ndo tumebadilika. Wengi tumepoteza imani, badala Mungu tunamwabudu shetani. Yani bora hata muumini muhuni kuliko kumwamini anayekesha msikitini.